Bwana Yesu asifiwe. Popote pale ulipo mpendwa, kwa jina la Yesu ninakusalimu, pokea salamu zangu. Mimi ni mzima hapa nilipo, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Ninampenda Kristo kwa sababu ya kunisamehe dhambi na kwa sababu ya kuniokoa. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya wakati huu na kwa sababu ya Mungu wetu ametuwezesha na ametupa nafasi hii nyingine, na ili tukaweze kukutana hapa katika YouTube channel hii ili nikaweze kukuletea ujumbe wa neno la Mungu, tukaweze kuyafahamu na kuyaelewa na kuyajua mapenzi ya Mungu msimu huu ni yapi na maisha yetu kwa jina la Yesu. Karibu sana popote pale ulipo. Ujumbe huu tumia watu wawili watatu na Bwana atakubariki. Bwana asifiwe sana. Kristo amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu katika maisha yangu, na huwa ninampenda sana Yesu kwa sababu ile kazi aliyoifanya pale msalabani, ndugu zangu hawangeifanya, marafiki hawangefanya, wazazi wangu hata kama walinipenda hawangefanya. Hakuna mtu ambaye angekubali kunifilia pale msalabani nikaweze kupata wokovu. Na kwa hivyo najivunia kuwa mwana wa Mungu, najivunia kuwa mmoja watakaorithi ufalme wa Mungu. Ninafurahia wokovu na ninazidi kumwambia Bwana akanisaidie na ili nikaweze kuuchunga na nikaweze kuufanyisha wokovu wangu kazi maadamu niko na mwili huu kwa jina la Yesu. Siku ya leo nataka nikaweze kukuletea neno la Bwana kwa sababu Mungu ametupatia nafasi nyingine ili tukaweze kukutana, na nasikia tu nina furaha ya Kristo kwa sababu ya upendo wa Mungu. Nataka kuongea na wewe ujumbe unaosema kwamba waliporudi nyumbani kula na kunywa, Bwana akamtokea Nuhu. Na ningependa tukaweze kuangalia Bwana alipomtokea Nuhu ni mambo yapi ambayo alimwambia Nuhu, na tukaweze kujipima na neno hili na tukaweza kuangalia maisha yetu ya kisasa vile yalivyo na vile tunavyoishi katika dunia hii ya sasa, kwa sababu huwa ninasema kwamba neno hili liliandikwa ili tuwe tunajipima nalo. Neno hili liliandikwa ili tuwe tunajifundisha nalo. Neno la Mungu si novo ya kwamba unalisoma na unawachana nalo. Na kwa hivyo ningependa tukaweze kuangalia kwa kifupi ama kwa kindani vile ambavyo Bwana atakavyonisaidia na vile ambavyo Roho wa Bwana atakavyoniwezesha tukaweze kuangalia ya kwamba waliporudi nyumbani kula na kunywa, tukaweza kuangalia kuna shida kwenda nyumbani kula na kunywa, kuna faida gani tunaporudi nyumbani kula na kunywa, na kuna hasara gani tunaporudi nyumbani kula na kunywa katika maisha haya, sababu wale watu ingawa Nuhu aliwaambia, ingawa Nuhu alipaza sauti na akawaambia makusudi ya Mungu yalivyokuwa na wao, lakini watu wale waliipuuzilia sauti ya Mungu, lakini kile walichokifanya ni kuendelea na shughuli zao. Maandiko katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 37 na 39, Biblia inasema kwamba kwa maana kama vile alivyokuwa katika siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa maana kama vile walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, wala hawakujua hata gharika ilipokuja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Biblia hapa inaongea kuhusu kuja kwake mwana wa Adamu. Lakini kabla ya kuja kwake mwana wa Adamu, mpendwa, ni kitu gani ambacho inahitajika tukakifanye? Inahitajika tukakae namna gani katika maisha haya tukimngojea Bwana kabla ya Kristo Yesu wakati wake wa kurudi ufike? Na kwa hiyo tunaona ya kwamba katika kizazi cha Nuhu watu waliendelea na maisha yao ya kawaida. Ingawa Nuhu aliwaambia, ingawa Nuhu alipaza sauti, ingawa Nuhu aliongea wakampuuza, ingawa Nuhu aliongea wakaongea vile walivyoongea, na wakaendelea na maisha yao ya kila siku, wakaendelea na shughuli zao, wakaendelea na kunywa, wakaendelea na kula, wakaendelea na kuoa, wakaendelea na kuolewa. Hawakuwa na hofu wala mwelekeo wa mambo ya kiroho. Hawakushughulika na mambo ya mbinguni, hawakushughulika na mambo yale ambayo Nuhu aliyokuwa anayaongea. Wao walikuwa ni watu ambao masikio yao yalikuwa wanasikia, lakini Hawakuelewa. Macho yao yalikuwa ya kwamba wanaona, lakini hawakuelewa. Hawakujua kuwa wakati wao wa rehema ulikuwa unakaribia mwisho. Lakini wakati huo huo mtu mmoja, Bwana asifiwe sana, aliisikiliza sauti ya Mungu ambaye ni Nuhu. Katika dunia hiyo hiyo, katika wakati huo huo, kuna mtu huyu wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Nuhu, na neno linasema kwamba Nuhu alipotii na kujenga na kuijenga safina na mwenendo, Bwana asifiwe sana. Nuhu alipotii sauti ya Mungu na kujitenga na mwenendo wa dunia, alijitenga na mwenendo wa watu wengine, Mungu alimtembelea na kumpa maelekezo ya wokovu. Mpendwa, ni mara ngapi Mungu ameongea na maisha yetu? Ni mara ngapi Mungu ameongea na maisha yetu? Huenda maisha yetu yako vile yalivyo kwa sababu ya kupuuza kwetu. Ndiyo, kila Jumapili huwa tunaenda kanisani. Tunapoenda kanisani huwa tunaenda kufanya nini? Kwa sababu hilo ndilo swali ambalo ningependa tukaweze kujiuliza. Na ndio maana nikatangulia kusema kwamba tusiangalie sana kuja kwake mwana wa Adamu, tusiangalie sana kurudi kwake Kristo, hapana, lakini tukaweze kuangalia tutaishi vipi katika haya maisha ili tukaweze kuyajua na kuyafahamu mapenzi ya Mungu. Ama Mungu anapoongea nasi katika siku ile ya Jumapili, tunapoenda katika nyumba ya Mungu, Mungu huwa ananena nasi kila siku. Mungu huwa anaongea nasi kupitia mtumishi wake. Mungu huwa anaongea nasi kupitia Nuhu wa sasa, sababu yuko Nuhu wa sasa ambaye anaipaza sauti ya Mungu, ambaye anasema tubu kwa sababu hali hii ukiendelea nayo itakuangamiza, ambaye anasema kwamba inahitajika ukafanye kitu fulani ili maisha yako yakabadilike. Lakini tunapoisikia sauti ya Mungu na tunaondoka katika milango ya kanisa Jumapili wakati wa saa 8 ama wakati wa saa 10, tukirudi nyumbani ni kitu gani huwa tunaenda kufanya? Je, huwa tunaendelea kula na kunywa? Tunapoisikia sauti ya Mungu anaponena nasi na maisha ya sasa, ni nini huwa tunakifanya na maisha yetu? Je, huenda watoto wetu wameharibika kwa sababu hatutataka kusikia na kutenda vile Bwana alivyotuambia tutende. Huenda ndoa zetu zimeharibika kwa sababu kuna mahali tulianguka, kuna mahali tulilegeza kamba, kwa sababu Mungu amenena. Lakini baada ya Mungu kunena, tunapofunga kanisa siku ya Jumapili ama popote pale Mungu atakapokutana nawe akaweze kukuongelesha, unaporudi katika shughuli zako za kawaida, unaendelea kula na kunywa. Bwana alimtokea Elijah, nabii wa Israeli, akamwambia, nenda ujionyeshe kwa Ahabu kwa sababu nataka kuinyeshesha mvua katika nchi hii. Hiyo ni baada ya miaka 3.5 nchi ya Israeli kuwa ukame, watu wale walipoiabudu sanamu, na Elijah akasimama na neno la Bwana akawaambia, kama Mungu aishivyo, miaka 3.5 hapa hakutaonekana hata umande wa mvua mpaka ile siku nitakapolisema neno la Bwana. Na kwa hivyo wakati ulipofika miaka 3.5, Bwana akamtokea Elijah akamwambia, nenda ujionyeshe kwa Ahabu, kwa sababu nenda ujionyeshe kwa Ahabu mfalme wa Israeli, kwa sababu nitainyeshesha mvua katika nchi hii. Na Elijah akaenda. Na kuna kitu hapa ambacho ningependa ukaweze kuelewa ya kwamba Elijah alipoenda katika kule juu katika mlima wa Karmeli na akafanya yale mambo ambayo aliyafanya, akaenda akamfanyia Mungu dhabihu mahali pale, akamtolea Mungu sadaka mahali pale. Nataka ujue huyu alikuwa ni nabii na ni Mungu amemuongelesha na ni Mungu amenena naye moja kwa moja. Wacha sasa sisi tunanenewa na Nuhu wa wakati huu ambaye ni mchungaji wako. Huyu ni Mungu ambaye alimtokea nabii wake akamwambia, nenda ujionyeshe kwa Ahabu kwa sababu nataka nikaweze kufanya kitu katika nchi ya Israeli. Na kwa hivyo Elijah akaitii sauti ya Mungu na akaenda kule katika juu ya mlima wa Karmeli. Alipoenda pale, Bwana akajibu na moto. Alipojibu na moto, nataka unisikie. Alipojibu na moto, Elijah akamwambia Ahabu, jipange kwa sababu mvua kwa muda usio mrefu itamwagika. Ni nini kilifanyika? Ahabu alichukua farasi zake akakimbia nyumbani kwenda na kula na kunywa. Ahabu alienda nyumbani Kula na kunywa. Mpendwa, Elijah ile kitu alichokifanya, alipanda juu ya mlima akaenda kumulilia Mungu, akaenda kureinforce, akaenda kuyatia nguvu yale maneno ambayo aliyo yanena katika nchi ya Israeli. Bwana asifiwe sana. Na tunaona ya kwamba Elijah amepanda mlimani ili akamwombe Bwana kwa sababu ya mvua, ili akasukume yale mambo ambayo aliyanena. Na tunamwona akimtuma Gehazi, anamtuma mtumishi wake, anamwambia nenda uangalie. Anaenda anakuja, anamwambia hakuna kitu, anamwambia rudi tena ukaangalie. Anaenda anarudi, anamwambia mpaka mara ya saba, akamwambia kuna wingu umeonekana mkono, saizi ya mkono wa mwanadamu. Alienda kusukuma yale maneno ambayo aliyoyaongea. Waliporudi nyumbani kula na kunywa, Bwana akamtokea Nuhu. Ni kitu gani ambacho Mungu alimwambia Nuhu alipomtokea? Bwana asifiwe sana. Huu ni ujumbe wa wito wa kipekee sana. Mwito wa kusimama, mwito wa kumlilia Mungu. Wakati unapolisikia neno la Bwana limetoka katika kinywa cha Mungu, aidha limepitia katika kinywa cha nabii, ama umelisoma neno la Bwana, ama umenenewa na njia yoyote ile, ni kitu gani huwa kinafanyika na maisha yako? Mwathani Ngai arogocwo. Mathire kuria na kunyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra ihinda nĩ ikinyu, tonya thabina nĩgetha ngũhonokie. Bwana akamtokea Nuhu akamwambia, wakati umefika sasa, ingia safina ili ukaokoe maisha yako. Wale walikataa, nilikutuma nikanena na wao, lakini wakaipuuza sauti yangu. Lakini sasa wakati umefika. Mwathani Ngai arogocwo. Mwathani arotuteithia atĩ hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩoima kanua-inĩ ka Ngai kisije kikaanguka chini, nikakipokee na nikakishughulikie, nikashughulikie lile neno. Na kwa hiyo miongoni mwa maisha ya kawaida ya kila siku, Mungu huwa anatafuta watu wa kipekee, watu ambao wataisikia sauti yake. Na hapa ndipo sasa mimi na wewe tunaingilia, kwa sababu Mungu yuko na haja na maisha yetu. Ndiyo, tuko katika dunia iliyojaa mambo mengi, lakini katika dunia hiyo Mungu yuko na haja na maisha yetu. Maandiko katika kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 9 na 13, Biblia inasema kwamba Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Na kwa hiyo wakati mwingine, na kwa hiyo wakati watu wengine walikuwa na shughuli zao za kawaida, shughuli za kila siku, Nuhu alikuwa na shughuli za kumtafuta Mungu. Tumeenda kanisani na tuko watu tabaka mbalimbali, na watu unajua wanaendaga kanisani na mambo tofauti, lakini kuna yule mtu ambaye ameenda kumtafuta Mungu, kuna yule mtu ambaye ameenda kutafuta uso wa Mungu. Haleluya. Hakuwa Nuhu, hakuwa sehemu na mambo ya dunia, hakuwa sehemu na wale watu. Yeye alijielewa na yeye alijua Mungu akiongea ameongea. Na kwa hiyo huu ni ujumbe wa kizazi chetu. Tusiishi tu kama dunia inavyoishi, bali tuishi tukisikiliza sauti ya Mungu katika maisha haya ambayo tunaishi. Mpendwa, kama tunataka kuokoa maisha yetu na kama tunataka kuokoa kizazi chetu, ni lazima tuendelee kuishi katika hali ya kutamani kuisikia sauti ya Mungu ili tukaweze kuokoa maisha yetu na maisha ya watoto wetu. Walirudi kula na kunywa, kuendelea na maisha bila mwelekeo wa kumwogopa Mungu. Hawakuwa na njia yoyote, hawakuwa na nafasi ya kumwogopa Mungu. Na kwa hiyo unapoishi katika hali kama hiyo utakosa. Usipokuwa mtu ambaye amejisikia kiroho, mpendwa, utakosa mwelekeo na utakosa Kukaa huko kunaweza kukakusababisha wewe ukakose ujio wa Mungu katika maisha yako. Kitabu cha Luka 17 mstari wa 26, Biblia inasema kwamba na kama alivyokuwa katika siku za Nuhu ndivyo kutakavyokuwa katika siku za mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na walikuwa wakinywa. Ni kama vile tumesoma pale katika kitabu cha Mathayo. Na kwa hiyo mpendwa, hatusemi ni makosa kukula na hatusemi ni makosa kukunywa, hapana. Lakini ni makosa sana kusahau Mungu katika kula na kunywa. Mimi sijui kama unanielewa ya kwamba Mungu amekupatia ujumbe fulani, ya kwamba Mungu amekupatia maonyo fulani ya jamii yako, ya watoto wako, ya kwamba Mungu amekuambia fanya kitu fulani ili nikaweze kuyaokoa maisha yako. Lakini baada ya kuambiwa mambo haya yote, unaenda kuendelea na shughuli zako za kila siku. Kuna uwezekano pengine ndoto zetu hazijatimia kwa sababu ya kula na kunywa. Kuna uwezekano tumeishi katika maisha ya kuhangaika na maisha ya mark timing kwa sababu ya kula na kunywa. Kwa sababu dunia yetu ya leo imejawa na starehe nyingi, imejawa na masherehe, watu wanafanya sherehe za hapa na pale, msongamano wa shughuli za kila siku. Lakini je, tunamsikia Mungu anaponena na maisha yetu? Kwa sababu kama Elijah anamwambia Ahabu kunanyesha mvua, Ahabu anaenda nyumbani kula. Ni kinywa, ni sauti ya Mungu. Ahabu anachukua mafarasi yake na magari zake, anaenda nyumbani, anaenda kula na kunywa, anaenda sherehe. Lakini mtumishi wa Mungu anapanda mlimani ili akamulilie Mungu. Mpendwa, katika jamii yeyote, mtu mmoja ambaye anamcha Mungu, ambaye anampenda Mungu, anaweza akaokoa vizazi katika hiyo jamii. Mtego unapotegwa na shetani kuhusu hiyo jamii, mtu huyo ambaye amejisikia kiroho, Mungu anaweza akamnenea na akaokoa jamii yao kwa jina la Yesu. Waliporudi kula na kunywa, Bwana akamwambia Nuhu nini? Jifanyie safina ya mtu wa mvinje. Kwa sababu maono ya rohoni yanakuja kwa wale walio tayari kusikia Mungu. Wakati uko tayari kumsikia Mungu, Mungu anaachilia maono. Walipoenda kule kufanya sherehe, kulewa, kuoa, kufanya sherehe za kila aina zenye walikuwa wanataka kufanya, hawakujua kipindi chao cha neema kinakaribia kuisha. Hapo Bwana akamtokea Nuhu akamwambia, mtu wangu, jitengenezee safina. Na Bwana akampatia direction, sababu Nuhu aliamua kumtii Mungu na kuisikia sauti ya Mungu. Na kwa hiyo katika hali hiyo, Mungu alipomtokea akamwambia, jijengee safina kwa sababu nataka kukuokoa wewe na kizazi chako. Nuhu hakutafuta umaarufu, hapana, alitafuta Mungu, alitafuta kumsikia Mungu, naye Mungu kwa sababu ni mwaminifu akaja akamtokea. Na wale watu wakiangamizwa, Nuhu alikuwa safe. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo kama Mungu anaweza akakutokea leo, sababu ni maswali ambayo inahitajika tukajiulize. Kama Mungu anaweza akakunenea, akakutumania leo, je, maisha yako yana nafasi ya kusikia sauti ya Mungu ama kuna msongamano wa mambo? Na kama uko tayari kumsikia Mungu, je, uko tayari unaporudi nyumbani kumwambia Bwana, nimekuja kwa sababu umenena na maisha yangu? Kwa sababu kinachohitajika ni kwamba Bwana anaponena uende kwake umwambie, Bwana, nimerudi, Kwa sababu umenena. Kwa sababu wakati Mungu amenena, si wakati wa kurudi kula na kunywa. Hapana. Wakati Mungu amenena na maisha yako mpendwa, huo sio wakati unaporudi kule nyumbani, si wakati wa kwenda kula na kunywa, kwa sababu hakuna kitu kitafanyika utakapoendelea kula na kunywa. Oh jamani, Mungu anaponena, kwa mfano, Mungu anaweza akakutokea na akakwambia utakuwa mchungaji mkubwa, na akakwambia umebeba vipawa vikubwa. Vipawa hivyo havitofanya kazi kama hautawacha sherehe, kama hautawacha kula na kunywa. Kuna kipindi cha kuacha chakula ili ukamtafuta Mungu, ili ukasukume kile ambacho Bwana amenena juu ya maisha yako. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Uko tayari kama Nuhu, Bwana akinena siku yale na maisha yako, ama utakaa kama wale watu waliokaa, walionenda, waliorudi nyumbani wakaendelea kula na kunywa? Na kwa hiyo waliporudi nyumbani kula na kunywa, Bwana akamtokea Nuhu. Leo hii katika maisha yetu ambayo tunaishi, Mungu bado anatafuta mtu. Mungu bado anatafuta mtu kama vile alivyomuona Nuhu katika kizazi chake. Hata saa hii Mungu bado anatafuta mtu katika hiki kizazi, kwa sababu yuko na mipango mizuri na maisha yetu kwa jina la Yesu. Je, Mungu akija kama leo, anaweza akakupata ukiwa unamngojea? Na kwa hiyo mkaribishe Bwana maishani mwako. Jitenge na mkumbo wa dunia, jitenge na hali za kidunia ambazo zitakuzuia kumsikia Mungu. Tafuta uso wa Mungu. Mpendwa, maandiko yanasema kwamba katika kitabu cha Isaia, mtafuteni Bwana maadamu anapopatikana. Ni makosa sana wakati Bwana atakaponena na maisha yako urudi kula na kunywa. Ah, that's an error. That's an error. Ya kwamba Mungu amejitokeza kwako, hata kama ni ndoto Bwana amekuotesha ya kwamba ndoa yako iko katika hali ya kuangamia, ya kwamba watoto wako wako katika hali ya kuangamia, ya kwamba adui anapanga mambo machafu katika maisha yako, na baada ya kujua mambo hayo unarudi tena kula na kunywa. That's an error. That's an error. How can you do that? How can you just go and continue kula na kunywa wakati maisha yako yanasambaratika, wakati maisha yako yako hatarini, wakati maisha yako yanayumbayumba? How can you go nyumbani kula na kunywa, mpendwa? Mpendwa, tafuta uso wa Mungu, kaa katika maisha ya utakatifu, jenga safina yako. Maisha ya kiroho yanajengwa katika hali ya kumtii Mungu. Mwathani Yesu arogocwo. Na kwa hiyo mtu wa Mungu, usiwe kama wale watu wa dunia ile ya Nuhu. Angalia vile Mungu alivyo ni mwaminifu. Na kweli Mungu ni mwaminifu, kwa sababu hataki hata mmoja apotee. Alienda akamtokea Nuhu akamwambia, ambia watu hawa waingie kwa safina, kwa sababu dunia inakaribia kuangamizwa. Wakadhania Nuhu aidha amechizi ama uzee unamsumbua, wakamubeba tu venye walimbeba, wakamuongelea venye tu walimuongelea. Mtu wa Mungu, waliporudi nyumbani kula na kunywa, Bwana akamtokea Nuhu. Bwana akamtokea Nuhu. Ni mara ngapi Bwana amekutokea lakini haukuchukua jambo hilo serious? Leo hii si unajuta kwa sababu kama ungelifanya vile ambavyo ilivyohitajika, ungekuwa mbele kidogo kuliko sasa, ungekuwa mbele kidogo kuliko wakati huu. Lakini hata kama Mungu alitumana mara ya kwanza, Lakini hata kama Mungu alitumana mara ya pili, akatumana na hata mara ya tatu, bado sauti ya Mungu ukaipuuza, ukaendelea kula na kunywa. Watoto wako wanasumbuliwa na hali ambazo huzielewi, unaendelea kula na kunywa. Mume wako haumwelewi, unaendelea katika hali ya kula na kunywa. Mtu wa Mungu, kuna wakati huu unafika, unaangalia maisha yako, unasema hapana. Unasema hapana. Sasa nitasimama nipiganie maisha yangu, nitasimama nipiganie jamii yangu. Watoto wangu hawatoibiwa na shetani nikiangalia kwa macho. Ndoa yangu haitasambaratishwa na ibilisi, haitasambaratishwa na shetani nikiona kwa macho. Kuna wakati unafika, mtu wa Mungu, unasimama, unasema na sasa ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi, sitoangalia tena kwa macho. Nuhu aliitii sauti ya Mungu. Wale walienda kuoa, wakaenda kuolewa, wakaendelea kufanya sherehe zao, lakini hawakujua mwisho wao ulikuwa ni wakati huo Nuhu alipowaongelesha. Mpendwa, Mungu anapoongea huwa amenawa mikono. Kama kuna jambo litakuja likutokee baadaye, Mungu hapo hayuko, sababu alitumana. Ametumana kwa sababu anakupenda. Ametumana kwa sababu anataka kuokoe na hiyo shida. Ametumana kwa sababu anataka kukuinua katika kiwango kingine. Ametumana kwa sababu yuko na haja na maisha yako. Lakini hata kama Mungu ametumana, ni nini nimefanya? Nimerudi nyumbani kula na kunywa. Angalia vile tunakuja Jumapili asubuhi na tunarudi jioni. Tunakuja asubuhi na Bwana ananena nasi. Unajua ujumbe huu ulipowekwa katika moyo wangu, niliambia Mungu atusaidie sana. Kwa sababu mpendwa, tunapoamka asubuhi tunaenda kanisani ili tukamsikie Mungu. Na kweli Mungu ananena. Lakini baada ya Mungu kunena, tunapofunga milango na tunaporudi nyumbani, ni nini huwa tunafanya? Tukianza siku ya kesho ya Monday, tukianza Monday, ni nini huwa tunafanya na maisha yetu? Bwana alinena jana, sawa. Si alinena? Alinena. Akaniambia nini? Joel, jipange kwa sababu adui anapanga kitu fulani. Ninaporudi nyumbani, ni nini ninafanya? Ninaendelea na sherehe. Na katika sherehe hizo nitakamatwa na adui kama sijui. Nitahovanilio. Yale mambo Mungu aliyokuwa ameniambia nijichunge nayo, sababu ni wakati wangu. Bwana ameninenea. Either anataka kuniinua, kwa sababu inaweza kuwa tu si kwa sababu ya adui, lakini anaweza kuwa Mungu anataka niinue, anataka anipeleke katika kiwango kingine cha juu. Anapokuja Bwana anihudumie, ni nini ambacho inahitajika nikaweze kufanya? Ni kuendelea kweli kula na kunywa, ama ni kwenda kumtafuta Mungu ili nikasukume kile ambacho Bwana amenena? Mpendwa, ningependa tu tukimaliza huu ujumbe ukajirudi na ukaangalie ni mara ngapi Bwana amekutumania na ni mara ngapi Bwana amenena na maisha yako kuhusu hali fulani katika maisha yako, na Bwana aliponena ni kitu gani ulichokifanya? Kama hakuna kitu ulichokifanya, basi huu ni ujumbe wa kukuamsha. Amuka, fanya wajibu wako, naye Mungu atafanya wajibu wake akuokoe kwa jina la Yesu. Kwa hivyo Bwana awabariki na muwe na wakati mwema. Ninawapenda kwa jina la Yesu. Ukiona nimekuja hapa, nimekuja nikutie moyo katika hali yote ile. Bwana anakupenda, isikie sauti ya Mungu na ukaitii, na maisha yako yatabadilika kwa jina la Yesu. Shalom and may God bless you.